Poa vipi?
Poa.
Mandazi.
Upo.
Sasa sikia, mambo asiwe mengi. Mimi na shida na begi. Sitaki nikuumize, sitaki nikukatekate. Nipe begi nitembee mbele.
Asa kwani la kwako?
Oa wewe nipe, nimekwambia nipe begi.
Wewe. Halo, wewe tulia wewe, mkate uone. Ngoja dada, subiri. Vipi hajakuumiza?
Ah ah.
Hajakuchukulia chochote?
Hapana.
Mimi ndo mgambo hapa. Sawa? Hamna mtu yote, mimi ndo nalinda maeneo haya bwana. Nakukubali. Pole sana. Pole sana. Unakaa wapi?
Upo.
Sasa nipe namba yako. Mimi ndo mgambo bwana. Nipe namba yako. Mimi ndo mgambo bwana. Hamna mtu yote anaweza kazingua. Tuongozane nikulinde. Washenzi watoto wadogo. Twende twende mama, jisikie huru. Wewe twende bwana, nakulinda. Amani, mimi ndo mgambo hapa bwana. Nakubalika sana.
Ah, nimekuja na kusikiliza. Nimeacha mboga jikoni.
Suzana, wewe na mpenzi wangu nakupenda sana. Alafu mimi hapa sio siri. Una sifa nyingi sana Suzana. Watu wanakupenda. Kwanza unakubalika na watu. Mpaka sometimes mimi naona wivu. Ila siwezi kuongea sana Suzana. Nataka tu nikwambie kitu. Nataka nikuoe.
Kweli Makusudi? Jamani. Sawa. Ila nataka nikuangalie. Kweli wewe muuaji?
Ah. Hata kesho natoa barua.
Toa kweli barua.
Natoa kesho barua.
Makusudi, Suzana. Jamani mmependezana. Makusudi umeumbika, Suzana umeumbika. Mashallah.
Oya, mimi sipendi mambo kama hayo. Sawa, sipendi matatizo. Sitaki unafiki. Ondoka bwana. Sitaki umbea bwana.
Jamani hata sijamaliza kuongea. Yaani Suzana, relax, kula maisha. Makusudi ana nyumba ile ya ulisi pale. Makusudi ana hila mtonyo. Kula maisha mtoto wa kike, relax. Umepata bwana. Lakini nimesikia mnaongelea habari za ubwabwa ubwabwa, harusi. Sio mnajua mimi napenda ubwabwa bwana Makusudi.
Acha umbea wewe mtoto wa kiume, unakuwa kama mwanamke bwana. Ondoka bwana, mimi sitaki mambo hayo bwana. Ondoka bwana. Ondoka. Vipi bwana wewe? Usije mambo kama hayo bwana.
Sema nakubali sana Makusudi.
Ondoka bwana. Nenda huko. Waangalie kesho kwenye magazeti. Baya wewe. Au ulikuwa nakutaka yule.
Simpendi yule. Tena simpendi hata kumuona. Kashaniharibia mood.
Kama mimi simpendi.
Unang'ang'ana na yule jamaa yule sura ngumu ile kazeekea tumboni yule. Nisikilize mimi handsome boy, beautiful boy.
Umemaliza?
Sijamaliza hapo, nimeweka tu kituo.
Endelee.
Yaani hapo sasa ndo nataka sasa na wewe unijibu katika jibu kazuri. Mimi niko serious, nataka nikuoe kweli.
Alafu wewe liangalie koti lake ile kama zile miaka.
Sasa yule Suzana mimi nataka nimuoe. Hey, kimungu. Alicheka sasa.
Ah, kweli shetani kapotea mbuyu. Kakukubali?
Ah, nishakubaliana kila kitu. Wewe ni rafiki yangu. Nataka urafiki uendelee zaidi ya urafiki. Uwe mshenga. Unaona?
Sikiza. Makusudi. Hilo jambo ni zuri.
Sawa
Na mtu wote akitaka jambo la heri huwezi kulipinga.
sawa sawa.
Wewe mimi nahisi ukishaoa kuna mambo kwenye kichwa chako atapungua.
Sawa sawa.
Wewe unajua unadhalilika sana.
Kweli.
Na hapa mtaani kote hapa wanakuona wewe bogus.
Da,
Unanielewa? Lakini ukishamuoa Suzana, Suzana lazima atakuweka kwenye hali nzuri, utakuwa kwanza msafi, utakuwa na akili timamu, na wewe kidogo utaonekana hata mbele za watu wewe naye binadamu. Alafu kingine nikikwambia kitu.
Alhamdulillah.
Unamjua shangazi yake yule?
Yule.
Hapa mtaani si unajua sifa zake?
Sijui
Si gwiji yule.
Na mimi nimesikia hiyo.
Sasa asije kutuweka chini ya mibuyu.
Nimeshalogwa sana.
So wewe siku wiki moja umemwacha, bwana utaenda peke yako kwenye mbuyu, mimi nitagoma. Sifi kizembe.
Leo ndo namkamata leo. Alikimbia tena. Wewe nimeagiza kuku. Mdogo mdogo. Mbona naye leo? Yeah. Leo nimemkamata leo.
Naye leo. Hey! Hey, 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 hey! Toka nje! Ah, uliona nikimbia leo. Sogea hapa kwanza. Aya, sasa kwa nini unauza mkaa siku ya kipindupindu kama leo?
Tokani mkao kwa pindupindu afande.
Unasemaje? Wewe mkaa unatoa harufu kabisa, unanuka wewe. Kati kati kati. Unajibu hivyo mimi? Ha? So unatoa hela mbele za watu. Fanya waka mwenyewe na. Mimi. Lete ganji. Ah, sepa. Let's go. Ndo maisha yangu na nitapalasa leo. Kisha mwidi mama mboga. Kama kuku. Mdogo mdogo. Uza.
Oh, Suzana. Mambo hivi?
Safi, niambie shemeji yangu.
Ehe, hapa na hapa.
Naelekea kwa bwana mkubwa.
Ah, hongera.
Hongera ya nini?
Ina maana wewe hujui?
Kuna nini?
Mbona bwana wako jana alikuja nyumbani na kunieleza masuala ya harusi, anataka kufunga ndoa na wewe Suzana. Wewe hujui kabisa?
Ni kweli niliongea naye, lakini sijajua kama yuko serious kiasi hicho.
Yupo serious. Ina maana alikuja nyumbani aliongea mpaka jasho ikawa linamtoka. Unaelewa? Na akaniambia bwana, mimi nataka wewe ndio uwe mshenga wangu. Na mimi nikamwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu, jamaa wangu wa karibu, hakuna wasiwasi kuhusu hilo. Umeelewa? Yaani nimemnyoshea moyo. Sasa nikwambie kitu. Utakwenda kwa shangazi yako. Nenda kumwambia kesho kuna ugeni. Yaani mimi nitakuja kuleta barua.
Sawa.
Umesikia eh? Ah, basi safari njema.
Haya.
Ah, baadaye. Ah.
Shangazi,
Niambie mwanangu.
unaweza ukatokea na ugeni, usije ukashangaa.
Ugeni tena? Ndio.
Kuna mtu nimeongea naye amesema anataka kuja kujitambulisha, atoe barua nioe. Wewe ndo babangu na wewe ndo mamangu. Na ndio maana nimekwambia ili usishangae shangazi.
Sawa mwanangu, nimekusikia, lakini huo ugeni unaufahamu vizuri?
Eh, naufahamu.
Sawa mwanangu, mimi nimekubali kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nimekusikia mwanangu, nimefurahia sana mwanangu.
Haya shangazi.
Haya, haya, hamna shida mwanangu.
Naomba upokee. Haya.
Haya, nenda jikoni kule kaangalia ile mboga basi.
Haya.
Sije ikaungua bure.
Haya, miharage yenyewe sio maji mwisho.
Hodi. Hodi. Rafiki yangu Ngoke.
Wewe nani?
Bana wewe, mimi makusudi rafiki yangu. Mwanangu nakukubali sana.
Ndio bwana harusi.
Nanicheka.
Yesu wangu. Ah, karibu.
Ah, sasa mimi nitakaa chini tu hata mkeka huko.
Karibu bwana. Karibu. Nakukaribisha kwanza.
Ah, bwana hata kikeka iko cha ukutani.
Unafikiri nimefisika?
Nakukubali sana mwanangu.
Karibu mwanangu.
Asante sana.
Ah, naona leo umenitokelezea.
Oh, nimependeza.
Kama umetoka kulinda container.
Kokote mtano ninaangalia mimi. Sasa baba mimi sielewi muda. So unajua wingu limeweka nguo kule sasa hivi. Sasa mimi nimekuletea ile barua.
Oh.
Nani wako kule?
Ndio ushatimiza.
Shakamilika.
Hebu lete.
Nakukubali.
Lete wewe ndugu yangu.
Mwanangu wewe bana.
Wewe ndugu yangu. Umeweka hela?
40,000.
Ah. Kama umeweka kifukumaa hamna tatizo.
Wewe mwanangu sana.
Maana vijana nyinyi unaweza kwenda huko kasikia manyoya.
Sasa mimi hapa sichelewi sana unajua mwanangu. Wewe peleka barua hiyo jioni saa ngapi? Mimi nitakuja kupata jibu langu.
Sasa sikiliza. Mimi sasa hivi nataka nipate chai. Nikishapata chai, nikimaliza mimi barua naenda kumkabidhi shangazi yake.
Ah, hujakula?
Mimi natumaini tutafanikiwa.
Haya.
Umeelewa? Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Haina shida.
Ubadilike basi.
Mbona mimi sasa hivi nishakuwa mlokole?
Sio tena unaenda kunywa migongo, unatoka hapo unaenda ukweni kule mitusi kwa mwele, unamtukana yule bibi na ndoa inakufa.
Bwana mimi Bwana Yesu asifiwe sasa hivi.
Milele amina.
Namkubali Bwana Yesu.
Asante.
Haleluya.
Ah, kwa heri bwana.
Hatupo pamoja.
Kwa heri.
Mchoyo wewe, unakunywa chai peke yako.
Ah, wewe nenda bwana, mke wangu hajapika leo.
Hauna urafiki sasa ushenga.
Ah, udugu pale pale.
Ah, kweli bwana.
Ushenga kazi tu.
Ah, kweli bwana.
Odi. Odi.
Karibu.
Mistari.
Ah, karibu sana.
Zap.
Salama za huko Ngoka?
Safi, Mungu anasaidia.
Niambie.
Kuna kijana mmoja nadhani unamfahamu anaitwa Makusudi.
Hapana, sifahamu.
Basi na familia yake imenituma kwamba nilete barua ya uchumba kwenu. Nikiwa kama mshenga. Yaani hapa wanataka kumchumbia yule shangazi yako.
Suzana.
Wewe Suzana ndo wamenituma barua nikuletee.
Haya, hamna shida. Asante.
Haya, nashukuru.
Mimi barua nimeipokea. Barua nimeipokea, lakini nasubiri kaka yake arudi, tukae pamoja tuijadili, majibu utapata kesho. Naomba urudi hapa jioni.
Nashukuru. Na mimi nitashukuru zaidi kwa endapo swala likienda sawa.
Haya, hakuna shida. Hamna shida.
Haya. Tusibwagane bwagane bwana, sio wazee.
Hakuna.
Unajua watu wanapoana pale kidogo kuna muunganiko wa ukoo kutoka huku kwenda huku.
Kwenda huku. Sawa kabisa.
Na kuna mizigo inapungua sababu sasa hivi inawezekana mshangazi yako unamlisha wewe, na yeye akienda nyumbani kwake na yeye anakusaidia.
Haki ya Mungu. Vizuri. Hakuna shida. Karibu sana.
Wewe hilo tu.
Karibu sana baba.
Sina lingine.
Haya.
Haya.
Usikie salama baba.
Haya haya, asante.
Haya.
Shoga umetoa barua? Hongera.
Asante. Kwa hiyo ninachokuomba ukae naye huyu muelezee masuala ya ndoa, kwa sababu mwenzio haelewi chochote hapa kinachoendelea. Yaani yeye anahangaika tu mara kwenye vigodoro, mara barabarani, haelewi chochote.
Yaani kuhusu yule mamangu hata usijali. Hilo swala limefika mahali penyewe kabisa. Maana kama unavyonielewa mtoto wako. Kungu wa kujitegemea.
Nakuaminia.
Shoga huyo nitamfunda, atafundika. Hatakuwa mwalika huyo atakuwa mwali.
Eh?
Mama ataenda kutulia kwenye ndoa yake huyo mwenyewe utashangaa.
Wewe
hatari. Pengine shoga yangu kwanza nikupe pongezi mara mbili mbili shoga yangu. Karne sasa hivi ukimpata mume kutenda kutolea barua kutaka kukuoa kustiri shoga yangu bahati. Maana siku hizi wanaume wenyewe hamna. Mamangu kuna kingine?
Hakuna, ni hayo hayo tu.
Basi hata usijali. Namuomba Bishosti huyu niende naye nyumbani mara moja kuna kazi kanisaidia.
Hakuna shida, wewe mchukue tu.
Basi maana sio namchukua, kumbe kuna kikazi nikimalizia humo ndani nikaa nimekuharibia.
Hamna, ameshamaliza huko sha vyombo. Ila usichelewe kurudi.
Haya mama. Achelewi.
Suzana usichelewe.
Bali wapi? Wewe naye hapo umkuja ukweli. Ikaze, sio unatepeta tepeta.
Wewe mimi nasikia chakula yangu sawa. Langu chakula ucheka. Nakuomba sana. Usipeleke peleke.
Sasa ni leo yako mimi Suzana.
Suzana twende huko.
Mimi si mfanya kazi.
Mimi ni wewe. Mimi sitaki matatizo na wewe. Haya maisha.
Wanawake wana huruma. Wewe nani naye kama kukupenda?
Sitaki.
Sasa hapo usilete dharau.
Nyamaza.
Kabla hujaweka mambo yako wamekuita zombie hapo. Ikaze. Sura huna kupenda.
Sawa sawa.
Shangazi.
Karibu.
Asante.
Karibu Ngoka.
Asante za hapa.
Salama za huko?
Safi, maendeleo.
Marahaba.
Ndio tumekuja kumtambulisha bwana harusi. Si unajua mama?
Haya, karibuni.
Haya.
Masumbuko. Masumbuko. Njoo. Suzana. Niletee nacho kiti changu cheupe.
Shangazi. Ndio mgeni wenyewe ndio huyo.
Oya. Hapa vipi hapa?
Masumbuko mwanangu, hao ndo wageni ninawatambulisha.
Au sio? Kwa hiyo shangazi umenipotezea muda, unaniambia kuna wageni, wageni wenyewe ndio hawa, si ndio? Si ndio?
Ndio hao hao.
Oya wewe subiri. Tulia.
Umesema anaitwa nani vile?
Masumbuko.
Sasa kwa nini mnaita watoto majina mabaya? Mtoto naye kaitwa Masumbuko.
Oya, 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 oya. Yaani sasa kuona paka wote na kanyaga hapa. Mbele oya. Wewe, oya baharia. Hey.
Kuna nini tena mwanangu?
Shangazi, nakwambia nitakuja kumfanyia mtu kitu kibaya. Yaani kama ndio wenyewe ndio wale. Siku nyingine usije ukanikalisha chini ukaniambia vitu kama hivi. Nitakuja kumharibia mtu hapa. Shangazi, mwite huyo mtu basi hapa tuje tumalizane. Sababu hawezi kuleta mambo ya ajabu ajabu na mimi siwezi kuvumilia vitu kama hivi mimi.
Wa Suzana! Suzana! Njoo haraka.
Anachukulia oyoe. Suzana. Hivi uko sawa?
Ndio niko sawa.
Eh?
Ndio niko sawa.
Naomba nikuulize swali. Hivi yule ndo mwanaume gani wa kutuletea hapa Suzana?
Inafikia hatua mpaka tunachaguliana watu.
Hivi wewe umeshindwa hata kumwangalia yule mtu vizuri? Utatuletea kizazi gani hapa sisi?
Kaka nakuheshimu. Tena nakuheshimu.
Shangazi, unamwona?
Suzana. Suzana mwanangu, msikilize kakaako. Mwanaume gani yule?
Shangazi. Uko sawa naye? Uko pamoja na huyu? Uko pamoja na huyu shangazi?
Suzana. Kwa hiyo ndio umeamua kuondoka? Kwa hiyo ndio umekasirika?
Shangazi, mwache aende anapotaka kwenda. Kwa jitu kama lile, wewe mwache tu aende. Kashindwa hata kuangalia uso. Tutakuja kukaa na mazombi hapa, jitu atazaa mazombi huyu.
Yote umeyataka wewe. Nilikwambia mimi. Ile sio familia.
Kivipi?
Wewe familia kuoe.
Yule mwizi hapo ashajipanga tayari.
Na angekuchinja wewe?
Na wewe asingeweza.
Sasa nafikiri wewe pale tungetoka vipi? Ah, chukulia ile nyumba ni wengi kuona ukuta ile. Sasa hizi si bucha.
Wewe kisha. Wewe ndio.
Bwana wewe. Wewe. Makusudi wewe.
Ah, kuna kitu. Wewe
Wewe Makusudi, hebu tulia bwana.
wamekuja wengi wale.
Tulia, wapo wengi kwa. Shemeji, hebu njoo.
Ah!
Ah, shemeji kama.
Muuaji. Matatizo haya.
Wewe Makusudi una matatizo. Unaelewa? Wewe mtoto watu katoka huko kwanza yupo pekupeku. Pili angalia sura yenyewe yani ya huzuni. Ina maana kama kuna kitu anataka kukiongea ambacho kinamuumiza kwenye moyo wake.
Bana wewe tushaumia sana. Huko nyewe tunataka kufa na panga.
Tuliaga basi nikwambie. Tukae hapa tumsikilize nini kinachoendelea. Ah, hebu niambie mama.
Mshenga, naomba unisaidie. Mimi nahitaji kuolewa.
Wewe unataka kuolewa? Cha kufanya hamisha mabegi yako nenda kwa mumeo. Watakuja kukozesha huko huko. Kuna ndoa hata za mkeka kasema.
Lakini umemuelewa kaka alichoniambia?
Kasemaje?
Amesema eti mimi nitazaa zombi. Kweli?
Mimi zombi jamani, mimi zombi kweli.
Na wewe nimekuambia jipodoe podoe sasa hivi unataka kuoa, sasa angalia ukweni wanakuambia zombi. Ah, mitoto yenu itakuwa mizombi.
Yule mwizi.
Sasa sikizeni, hapa sio serikali ya mitaa, sio kwa diwani hapa. Hapa sio maamuzi ya kesi. Bwana ondokeni.
Tuondoke bana.
Kama hayo mazombi kazaeni mbele kule. Ah, huko.
Nishashika mawe tuondoke. Nisindikize bwana, anza kanifuata nyuma.
Nani akusindikize? Adhabu niliyoipata kule bado nirudi nayo.
Mimi kamanda. Tuondoke.
Kamanda wapi wewe?
Wewe achana mimi bwana.
Kama mgambo na jalala.
Wewe mwenyewe umekimbia kule bwana, wewe twende naye bwana.
Sasa wewe mimi ningekuwa mimi nisingepigwa mbele ya mke wangu wewe.
Wewe kwani mimi nimeoa wewe?
Wewe unafikiri?
Achana.
Wewe unafikiri mechi ya China nimeenda kukanga mandazi, nimeenda kujifunza ngumi? Nyumba kama hii nimeibeba peke yangu na nimetembea nao mji mzima.
Shangazi.
Ndio mwanangu.
Hapa mimi nimekuita kwa swala moja tu. Kwanza samani. Nani yupo?
Nani Suzana?
Ehe.
Yupo anaosha vyombo huko.
Hapo sawa. Sasa hapa nilikuwa nataka kuambia kitu kimoja. Hapa mimi tayari nishatoka kwa mtaalamu na ameniambia tayari yani twende tukafanye kila kitu huko. Hela mimi ninayo. Kama uko tayari tunaweza kwenda.
Twende.
Uko tayari?
Niko tayari.
Bora tu twende kwa kweli. Mimi kukaa na mtu kama yule bawe kwenye familia yetu sitaki.
Hata mimi nilivyomwona siku ile, sura ngumu hiyo.
Twende.
Basi twende tusichelewe.
Mtu anataka kumchumbia dada yangu.
Ndio, ndio.
Yaani na maana kwenye ukoo wetu.
Ndio.
Ehe. Ila sisi familia imtaki.
Yaani hatumpendi kabisa.
Hamtaki aoe.
Kiufupi ndio hivyo, tutaki aoe pale kwenye familia yetu.
Sasa mlikuwa mnatakaje? Tumuue huyu mtu, tumpeperusha aende nje ya nchi au tumfanye awe kichaa?
Hapana.
Naam.
Kwenye kumuoa au kumtia ukichaa, hiyo sio nzuri.
Sawa.
Shida yetu asiwe na kumbukumbu kwamba kuna sehemu anataka kuoa.
Asikumbuke kabisa.
Anaitwa nani?
Makusudi.
Makusudi. Ndio jina lake.
Yaani tunataka asahau kabisa.
Ndio jina lake.
Ndio.
Ndio.
Ngoja kwanza. Majibu. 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 Ah, sawa, inawezekana. Lakini inataka vitu viwili. Mletee. Mletee nazi bubu.
Nazi bubu tena?
Nazi bubu?
Yes. Ndio, ndio, ndio. Mletee nazi bubu pamoja na maji ya bahari.
Mtaalamu.
Naam.
Maji ya bahari tuna uwezo wa kuyapata.
Aha.
Lakini nazi bubu ni ngumu.
ndio Unajua kwa nini nasema nazi bubu? Ikishakuwa nazi bubu ina maana yule tayari amezungumzwa.
Shoga yangu mwenyewe amenikuta. Amekukuta wapi tena ndugu yangu? Kakangu si hataki niolewe.
Hataki uolewe shoga yangu. Hataki uolewe, atakubaki nyumbani.
Kagoma, kakataa kata kata. Hataki, hataki, hataki.
Huyo kakako atakuwa sio mzima. Yule kidogo dishi limeyumba yule. Karne ya sasa hivi shoga yangu umepata mume wa kukustiri, akakwambia shoga yangu usiolewe, hivi yuko sawa kabisa huyo?
Na anachodai yule bwana mbaya.
Mbaya anaolewa yeye, anaolewa wewe?
Sijui.
Wanavyomuona yule kaka yule. Bange zimemzidi. Huenda kana kutamani afu mwenyewe. Atakuwa anakutaka uendelee kubaki nyumbani. Na usipokuwa makini utazeekea nyumbani.
Hilo nalo neno.
Maana umepata bwana mwenzangu wa kukustiri, uende mwenzangu na wewe ukastirike. Oh, usiolewe shogangu, sikubali.
Hii ya kwanza asiwahi kabisa kumuoa. Hii ya pili yale akimwona mkimbie yeye. Sasa hii nazi nakupatia wewe. Hii nazi unaichukua ukatafute njia panda, njia panda yenye watu. Hii nazi kabla ya kuivunja unaweka nia. Nia ni kwamba yule asiwahi kumuoa dada yako. Unamuita mara saba. Mara ngapi?
Mara saba.
Unaipasua. Na uipasua ipasuke vipande vipande. Sawa. Hiyo itakuwa ni kazi yako. Haya, sawa. Mama, haya maji unaenda unayamwaga pembe nne ambapo unajua huwa anapita yule bwana. Kaskazini, magharibi, mashariki, kusini. Yamwage ili kusudi asiwahi kabisa kufanya hilo zoezi.
Hey, sister. Vipi? Kama kawaida. Yeah. Sasa niachie jero basi.
Unasemaje wewe?
Nipe jero.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe kichwani mwako? Zipo kabisa mbili au mnala mmoja umeshuka? Wewe kumkatalia dadako kuolewa leo unasimamisha njia eti naomba jelo. Umekosa haya wewe, kazi kukaa tu vijiweni, si ukapata hela. Mtoto wa kiume huna hata aibu. Mwangalie videvu vyake vile kastili waya. Eti naomba jelo. Kafanye kazi mtoto wa kiume utapakatwa fala wewe.
Oya. Kusimamisha hapa kwa swala moja.
Hata umwambie Aisha na ujalile lile.
Bwana unanipasulia nazi? Mimi silogi kama hivyo, sasa advertise na kuonyesha mpumbavu nini? Kisa dada yako au sio? Nakula mbele yako. Umeenda kubabwa kuloga. Mimi makusudi silogeki. Nenda kamwambie mimi sitageki bwana, mimi shalogwa sana. Nenda kamwambie mganga wako sasa. Kwa nazi nakula.
Shangazi.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Ah, shangazi acha. Yaani shangazi, nimeenda pale, nimechukua ile nazi, nimeipasua kabisa kwa macho yangu naona imepasuka. Huyo tunaenda kumloga huyo nani Makusudi, si mgambo Makusudi. Kaiokota ile nazi, kaila.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa shangazi hakuna cha kwa hiyo. Sasa mtu wenyewe ambaye tunamloga yuko vile. Yule anaonekana alogeki yule. Ikiwezekana huko.
Basi twende koko.
Yaani
Mtaalamu nini?
Ah,
Nini? Nini? Nini?
Ile kazi ulioniambia nikafanya.
Ndio.
Nilienda kufanya vile vile ulivyoniambia kwamba niende njia ya panda nichukue nazi.
Mimi niliyaona mnatoka napata maelezo. Singa unadondoka unaelekea kaskazini. Sasa nyie mnaniletea kazi ya mimi kuua uganga wangu. Yule mtu tayari nimeshaambiwa alishakufa miaka 70. Mnataka mimi niue uganga wangu?
Amekufa?
Alishakufa miaka 70. Katafuteni mganga mwingine. Ondokeni.
Ah, sasa mganga, lakini
siwezi hiyo kazi.
Mganga, Tusaidie tu.
nendeni mkatafute mganga mwingine. Naombeni muondoke. Ondoka, ondoka.
Sasa
sitaki maelezo. Au nivunje chuma.
Hapana, hapana.
Nivunje chuma.
Usifanye hivyo.
Nivunje chuma.
Usije ukatuua baba.
Ondokeni.
Tunaenda.
Nataka kuua uganga wangu. Mnataka kuua uganga wangu. Katafuteni mganga mwingine. Hakuna, hakuna, hakuna. Ndoma yo, ndoma yo. Ndo baba, ndo baba. Ndoma yo. Siwezi kuharibu uganga wangu kwa sababu ya ujinga ujinga.
Naongea na wewe, utanipa lini pesa yangu? Jamani, majirani! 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 Mimi namdai huyu mama huyu. Nakujazia kweli watu. Nakujazia. Kwa sababu nyinyi mnadharau. Mimi nafanya hii biashara sio kwa kupenda, ili familia yangu iishi. Alafu mnachukulia kama sisi akili hatuna.
Sasa pesa. Sasa Ah, asante sana.
Sijaziandika.
Pesa nakaa mkaksi. Mama, shikamoo.
Leo. Mimi nahitaji pesa yangu.
Sasa brother, ndio tumalizane. Shida matatizo madogo. Ndio tumalizane. Jamani. Unaelewa mimi mwanamume mwenzio bwana. Wewe bwana.
Umeona? Wewe ushakuwa mtu mzima, madeni ya nini shangazi, lakini tunazalishana.
Nini na wewe? Sasa si shida hizi.
Mwana mwanangu. Kwa maisha tunataka tuelewane. Tumalizane, sawa eh?
Sasa mama, mimi hapa nahitaji pesa yangu.
Pesa yako ni
Hiyo 50,000 yangu iliyobakia hiyo, Ijumaa mimi nakuja kuichukua.
Haya.
Sitaki maelezo mengi tena.
Sasa mpenzi, nakuja basi mimi. Mimi sina matatizo.
Aibu gani?
Najisikia aibu sana. Naomba uniitie yule mtu nimwombe hata msamaha.
Ila shangazi, wewe unapenda kufuata mkono. Unamsikiliza sana kaka.
Si unajua kaka yako usipomskoti kwa akili zake zile atatushikia kisu humu ndani.
Sawa shangazi, lakini mpaka haki yangu. Kweli unamsikiliza kaka?
Mimi naomba uniitie tu nimwombe msamaha.
Sawa. Hana matatizo na mtu. Mimi nitaongea naye atakuja. Alafu usitoshe wewe kama ndo mama yangu ndo baba yangu.
Sawa mwanangu, nitashukuru sana.
Sawa.
Nakukubali sana mpenzi wangu Suzana.
Mimi we.
Asante. Umenipaua. Ni wangu bwana.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi naomba uje nyumbani.
Nyumbani kwenu? Singa kabisa na mapanga bure.
Kwa ulichokifanya juzi, shangazi anataka tu uende nyumbani.
Bako ugaidi.
Bwana, watu wote wako sawa, yameshaisha.
Ameisha. Basi sawa mpenzi wangu, kwa sababu nakukubali, nitakwenda. Maana hili busu la Kiingereza. Nimekubusu. Hadi la. Bwana mna mwili mzuri.
Mimi
Nimekubusu nimepagawa. Ama mtu mwingine anakula mali yangu.
Yaani hata kama akitokea hali sana.
Hali sana vipi? Kumbe kuna mwingine adonyoa donyoa.
Yupo mwingine Makusudi peke yake.
Ah, asante sana. Makusudi nimeopoa.
Umeona?
Haki.
Makusudi mwanangu, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Hata shemeji yako Masumbuko anakuomba msamaha, anajisikia hata aibu kukuona.
Makusudi, naomba umsamehe shangazi yangu na pia umsamehe kakaangu.
Naam. Mimi nimewasamehe kabisa. Sasa mama, mimi nimekuelewa. Na mimi binadamu. Umeelewa? Mimi ni kwa sababu Suzana namkubali na nampenda. Alafu mbaya zaidi mimi mamangu ashakufa, babangu ashakufa. Nimeachiwa nyumba ulisi ile pale. Mbona bwana nikaona kwa nitafute mtu wangu na mimi nikae naye. Nimemwona Suzana ndo kukaa naye. Sasa nashangaa yule bwana mkubwa tena mapanga nje nje, lakini yule bwana mkubwa tuna bifu kwa sababu unajua mjanja mjanja mwizi mwizi mwanao. Nilimkuta kwenye timu zangu za ugambo, basi kumpa adhabu ndo kanitengenezea kisa. Ila kwa sababu mama muomba samani, nao ni mtu mzima na mimi mpenzi wangu nampenda.
Sawa.
Mimi niwasamehe mama yangu. Tugange yajayo tuangalie kinachofuata, kama kuoana na mpenzi wangu nikae naye pamoja sawa. Hata ndoa za mkeka zipo bwana.
Tunashukuru sana babangu. Haya Suzana, nenda kamwekee mwenzio chakula.
Be.
Makusudi. Hodi, shemeji. Ah. Shemeji wao. Makusudi uko makini. Chap chap. Safi sana, hongera. Za siku nyingi. Shemeji, za siku nyingi.
Salama.
Yale yashaisha bwana. Makusudi yupo.
Mume wangu.
Naam. Ha, Kipemba.
Makusudi.
Habari yako?
Safi bwana, za siku.
Ah, salama. Na umekuja kwangu?
Ongea bwana.
Ongea, nashukuru naitwa baba mtarajiwa sasa hivi.
Baba Kijacho. Safi sana, uko vizuri bwana.
Na umekuja kwangu, umekuja kufanya nini?
Ah, nimekuja kuwasalimia tu. Nimekuja niwasalimie, nashukuru sana. Imekuwa siku nyingi bwana toka tuonane kule.
Sawa sawa.
Shemeji, yale yashaisha bwana. Mimi nimegundua kimfaa mtu chake.
Sawa sawa. Hey, ingia ndani.
Shemeji.
Natunza mimba yangu.
Shemeji.
Sio ushakuja kusalimia? Au?
Msamaha bwana, si unajua nilimkosea kosea kule nyuma kule.
Samaha wapi bwana, nenda. Ingia getu bwana, nalinda mimba yangu, mimi baba mtarajiwa. Samahani, nenda tutamshasalimia, sawa?
Haya bwana, kwa heri. Baba Kijacho.
Nenda huko. Hivyo hivyo unajua.
Hivi wewe, huyu mwanangu anakupata mpaka huku. Kwa nini anakupata mpaka huku